Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA kuanzia tarehe 20 Januari mwaka 2025 itaanza kusambaza mitungi ya gesi ya kilo 6 mkoani Singida ili kusaidia wananchi kutumia nishati hiyo kwa ajili ya kupikia. Haya yamesemwa Disemba 22 mwaka 2024 na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Bi Martha Chasama kutoka REA akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa REA Mhandisi Hassan Said mbele ya wananchi wa kijiji cha Kideka wilayani Ikungi.
Serikali kupitia REA inategemea kusambaza mitungi ya kilo 6 ambayo jumla yake ni 19,530, ambapo kila wilaya itapata mitungi 3,255. Gharama za mradi huu ni jumla ya shilingi milioni 406,712,250. Mradi huu unategemea kufanyika kwa muda wa mwaka mmoja, ambapo mtoa huduma ni Lake Gesi. Nikiwa na maana kwamba wilaya zitakazofaidika katika mkoa huu wa Singida na gesi hii ni wilaya ya Iramba, wilaya ya Mkalama, wilaya ya Ikungi, Manyoni, Mkalama na Singida DC. Sisi kama REA leo tumefika katika kitongoji cha Kidete, wilaya ya Ikungi, tukimuunga mkono mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Martha Gwau, ambapo leo tumegawa mitungi ya gesi kupitia Lake Gesi mitungi 100 kwa wafanyabiashara hawa ambao wengi wao ni kina mama, ambapo mitungi hii itasaidia kina mama hawa ambao wengi wao ni mamalishe, ambapo watapika vyakula vyao katika hali ya usafi, ambapo pia REA imetoa elimu kwa umma katika kitongoji hichi cha Kidete kuhusiana na masuala mazima ya nishati safi ya kupikia. Ni jinsi gani nishati ambayo sio salama ya kupikia ambapo inaweza kuleta madhara katika afya zao, ikiwemo matatizo mbalimbali ya kiafya, utunzaji wa mazingira pamoja na kuboresha maisha yao.
Tumefanya zoezi la kuhamasisha nishati mbadala ambayo ndio ajenda ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumefanya programu hii kwa kupitia REA, ambao mimi kama mbunge niliomba mitungi 100 ya gesi. Kwa kupitia Mheshimiwa Rais tukapata mitungi ya gesi 100 ambayo tumesaidia kuwapa wamama wa kata ya Puma katika sehemu hii maarufu inaitwa Kideka, kwa wamama wajasiriamali wanaofanya biashara za kuuza bidhaa mbalimbali barabarani katika barabara kubwa hii yetu ya hapa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaona wanawake wa mkoa wa Singida, lakini kwa kuridhia mitungi 100 tupatiwe sisi wanawake wa Singida kwa kupitia REA, na leo tumewakabidhi wanawake hawa kwa jitihada za Mheshimiwa Rais na kuunga mkono ajenda hii muhimu sana anaoifanya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha wanawake wote wanapikia gesi na wanatumia nishati hii mbadala kwa ajili ya kurahisisha maisha ya kila siku, lakini pia na ukuta kukata miti, kwa sababu tunajua ukataji wa miti unaharibu mazingira. Kwa hiyo tunashukuru sana wanawake wamefurahi na wamempongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na wamemshukuru sana kwa mitungi hii 100 ambayo itaenda kuwasaidia wanawake.
Mheshimiwa Rais ameamua kuwakomboa kina mama kwenye swala la upikiaji wa kuni, lakini upikiaji wa mkaa. Ameamua kuwaletea majiko ya gesi. Leo ndani ya wilaya yangu ya Ikungi tumepokea gesi 100 ambazo zimeletwa na wawakilishi wake watu wa REA. Gesi hizi zimekuja kuwakomboa wakina mama.